Yes, ni wasaa mwingine tena tunapokutana hapa kupeana taarifa mbalimbali za michezo na burudani kutoka ndani na nje ya Tanzania. Big up sana kwako wewe ambaye umekubali kuwa mwanafamilia wa Mtika Sport. Karibu hapa tuweze kufahamishana taarifa mbalimbali za michezo na burudani, bila kusahau tetesi za usajili, makala, breaking news na uchambuzi kutoka kwa nguli wote wa mpira hapa nchini Tanzania. Sambamba na hayo, ili upate taarifa zetu kwa usahihi, cha kufanya subscribe kisha bofya alama ya kengele iliyoko hapo juu ili wa kwanza kupata zile taarifa ambazo kila siku huwa tunazipakia video zake hapa. Sanjari na hayo, usisahau kutuandikia maoni yako hapo chini ili tuzidi kufanya kazi nzuri kila siku. Taarifa njema ikufikie ni kwamba ni kutoka kwenye upande wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans wananchi, wakati ikiwa zimesalia mechi sita tu kutamatisha msimu huu wa mwaka 2022-23, na wakati timu hiyo ikijiandaa katika mchezo wa robo final dhidi ya Pyramid Aprili 21 mwaka huu. Taarifa iliyotufikia ni kwamba klabu hiyo imeweka nia ya kuwaongeza wachezaji wawili katika safu yake ya ushambuliaji, ambapo yupo kiungo fundi kutoka Singida Big Stars pamoja na winga wa kulia kutoka Kongo Philip Kazumbe. Bruno Gomez inadaiwa atajiunga na mabingwa wa Yanga. Hadi sasa mazungumzo yameendelea vizuri na mabosi wa Yanga, na Bruno Gomez inadaiwa alikutana na Young Africans mwezi Machi ile kule mwanzoni, wakati alipokwenda jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kushughulikia matibabu yake binafsi. Bruno Gomez Barroso ambaye amejiunga na Singida Big Stars msimu huu akifanikiwa kucheza namba mbalimbali licha ya namba 6 ambayo alichezwa kuja kucheza kama kiungo mkabaji, amefanikiwa kucheza namba 8, amefanikiwa kucheza namba 11 na namba 10. Na katika ligi kuu ya soka Tanzania bara mpaka sasa amekusanya jumla ya magoli 9 na asisti 4, lakini katika Azam Sports Federation Cup Jumapili tulioshuhudia akiwanyoa Mbeya City vilivyo kwa kutupia magoli mawili katika ile harambee ya kuwapiga goli 4-0. Ni taarifa kutoka kwa Bruno Gomez Barroso, huyu ambaye ana asili ya uchungaji kama vile wengi ambavyo wanadai, kwa kuwa na jumbe mbalimbali ambazo huwa anaziandika katika fulana yake baada ya michezo kumalizika. Ni taarifa kutoka kwenye klabu ya Yanga ambazo zipo chini ya kapeti kwamba huenda mwishoni mwa msimu huu basi tukamshuhudia katika uzi wa kijani na njano. Wachambuzi mbalimbali wamemzungumzia Bruno Gomez Barroso ambaye ni wa Singida Big Stars, ambapo ni mume wa mwanadada mrembo kabisa na raia wa Brazil Nathalia. Amemzungumzia huyo ni Nazareth Upete kutoka TBC, ambapo amesema kwake mpira ni furaha, ni kazi na ni maisha ya kawaida. Tangu akiwa River alihudumu kama kiungo mkabaji, alipofika Singida pia alianza hivyo. Mechi ya kwanza msimu huu dhidi ya Prison alipiga mashuti mawili mazito, moja likagonga besela, nyingine lilienda nje. Alikuwa nyuma ya Ndemla na pembeni yake alikuwepo Dario pamoja na Deusi David Kaseke. Akaja kufunga goli lake la kwanza kwenye mechi ya pili ya dhidi ya Mbeya City kwa pasi ya Peu da Cruz. Anacheza mpira rahisi tu. Utofauti, anapiga faulu kwa kawaida, anajua kukaa kwenye njia na ameshacheza namba 6, 7, 8, 10 na 11 na kote ameshacheza vizuri. Ni maneno machache tu kuhusiana na uwezo wa kijana huyu Bruno Gomez Barroso, naamini unamfuatilia. Lakini taarifa nyingine ni ya Philip Kazumbi kutoka klabu ya pale nchini Congo DRC, nikimaanisha TP Mazembe, ambapo winga huyu tangu acheze mechi yake ya kwanza hapa nyumbani dhidi ya Young Africans, ambapo TP Mazembe walipoteza kwa jumla ya bao 3-1. Taarifa zilizotufikia ni kwamba mabosi wa Yanga tayari wameanza mazungumzo naye tangu walipoongozana kwenda Kongo kwenye mchezo wa raundi ya 6 kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Young Africans iliongozana na Engineer Hersi Ali Saidi, makamu wa rais Arafat Haji, GSM Galibu Saidi Mohamed pamoja na mkurugenzi kutoka SportPesa Abasi Tarimba, na inaelezwa kwamba ni dau la shilingi milioni 200 tu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Basi wachezaji hawa, mchezaji huyu anakuja kuvaa tisheti ya kijani na njano, lakini changamoto ambayo itakuwepo basi kama wakiingia hawa wawili italazimu mchezaji mwingine mmoja, wawili wa kigeni wapungue ili kujaza nafasi ile ambayo inahitajika na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania, ambapo inahitaji wachezaji wa 12 tu wa kigeni. Nikusii tuzidi kukaa hapa ili tuone basi kama Young Africans huenda wakakamilisha dili la mchezaji huyu Philip Kazumbi pamoja na huyu wa Singida Big Stars Bruno Gomez Barroso.